Yes Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz Tunazibeba Brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo ikiwa ni siku moja tu imepita baada ya ile siku ya wanawake duniani. Ebane, lakini leo kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, tunaangazia kuhusiana na utofauti kati ya mwanamke wa sasa na yule mwanamke wa zamani ambao sasa hivi ni bibi zetu na wengine walishatangulia mbele za haki na vitu vingine kama hivyo. Tuangalie utofauti wa mwanamke wa sasa na mwanamke wa zamani. Wewe unavyoelewa, unaelewa vipi kuhusiana na utofauti wao? Na imani kabisa pia tutaangazia kuhusiana na ukombozi wa mwanamke. Mwanamke ukisikia amekombolewa anakuwa na vitu gani? Hebu unaweza ukaniambia hapo kupitia comment yako ili tuwe tunakwenda sawa, mda wangu wa Thejinnaz. Ebana, kwanza kabisa tunaangalia tofauti ya kwanza ya mwanamke wa zamani ambayo mimi nimekuandalia hapa na wewe utaniambia ya kwako. Mwanamke wa zamani, ukisikia mwanamke ni mama, unakuta ni mama kweli, unamkuta mama ana watoto 10, 12, na watoto wote wanalelewa kwenye misingi na wengi wanakuwa ni viongozi na wenye nidhamu za kutosha kabisa. Lakini ukiangalia wanawake wa leo, unakuta na watoto wawili, ana mtoto mmoja, lakini yule mtoto hapati nafasi hata ya kumlea. Anaweza akawa hana kazi kabisa, lakini yupo, lakini hana malezi na mtoto wake. Yeye yuko busy na simu masaa 24, anachezea simu, anafanya nini, anakalia umbea na vitu vingine. Mtoto analelewa na mfanyakazi. Siku hizi watoto wamekuwa ni wao wafanyakazi wa ndani ndio wanamiliki watoto. Lakini ikija siku kama ya jana wakisema wajitokeze ma superwoman, na yeye unamkuta kajitokeza wakati hajui hata kumuogesha mtoto, hajui kumlisha mtoto, hajui kitu chochote kile kuhusiana na mtoto, kwa sababu tu yeye anajua kuitwa mama, anajua kupewa zile sifa za mama zote, lakini sifa nyingi yeye hana. Unajua zamani, wamama wa zamani waume zao walikuwa wanakwenda mbali kutafuta, anamwacha na watoto wengi, hakuna simu, hakuna nini, lakini ulikuwa husikii eti yule mwanamke anaanza kulalamika kwamba baba fulani hajanitumia hela, kwa sababu ulikuwa hakuna njia ya kutuma hela mpaka aweze kurudi. Wale wanawake walisubiria, hao ndio masuperwoman. Ila siku hizi mwanamke usipomtumia pesa siku mbili tatu kashaenda kukuanika kwenye mitandao ya kijamii, baba fulani hatoi pesa, hafanyi nini, halei mtoto, wakati yeye hajui hata kumwogesha. Kwa unadhani huyu mwanamke wa leo na yule mwanamke wa zamani nani ni superwoman? Utaniambia wewe hapo. Kitu kingine pia ni mwanamke wa zamani walikuwa wanajua kupika, anajua kupika chakula chake kizuri, anampikia mume wake, anawapikia watu. Lakini ukiangalia wanawake wa siku hizi wengi hawajui hata kupika. Wamebarikiwa urembo kweli, wamebarikiwa muonekano, wana kucha nzuri za bandia, wana nywele nzuri za China, wana kila kitu ambacho sio chao kwenye mwili wao. Wanahisi kwamba huo ndio ukombozi wa mwanamke, lakini unamkuta yule mwanamke hajui kupika kabisa. Mwanamke sifa nyingine ni kujua kupika chakula kizuri, lakini wao sasa hivi hawajui. Unadhani hao ni masuperwoman, lakini kumbe hajui chochote kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa mapishi na vitu vingine kama hivyo. Anajua kwenda kununua chipsi pale na nini na nini. Unadhani huyo atawafundisha nini kizazi chake zaidi ya kizazi kuendelea kutokomea gizani zaidi? Wanawake wa zamani walikuwa hawana elimu, lakini walikuwa wana ufahamu wa kuelewa vitu vingi. Lakini wanawake wa leo wana elimu, lakini hawana ufahamu wa kuelewa vitu vingi. Wamekuwa wakifanya vitu vingi sana vya kujiumiza wao wenyewe. Unamkuta mwanamke ana ngozi yake nzuri tu, wa zamani ngozi yake nzuri nyeusi mpaka anazeeka nayo. Ila siku hizi hawa wanawake ambao wameelimika, wenye ufahamu mpana, wenye elimu ya sasa hivi, unamkuta ndio huyu anafanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Labda anapata ujauzito, anaenda kutoa, anajichubua, anatengeneza kucha za bandia, anaweka macho ya bandia, anaweka vitu vingi ambavyo vinakuja kuwa hatari kwenye maisha yake. Unadhani huyo ameelimika au ametoka gizani au ndio anazidi kuingia gizani kuliko hata wale wanawake wa zamani? Hebu tubato kuhusiana na hilo, wewe unaliongeleaje hilo? Hebu toa sifa nyingine pia za wale wanawake wa zamani na hawa wa sasa hivi. Wa wapi unadhani walikuwa wako sahihi, na unaitazamia wapi dunia ya watoto wetu ambao watalelewa na hawa mama zao wa leo, ambao wengi hawajui kupika, wengi hawajui kulea, na wengi hawajui vitu vingi sana walivyovifanya bibi zetu au mama zetu wale wa zamani? Unadhani kutakuwa kuna kizazi cha aina gani? Hebu tubato kuhusiana na hilo. Pia ukisikia ukombozi wa mwanamke, ukombozi wa mwanamke umebezi kwenye fikra na sio kitu kingine chochote, sio kuvaa pamba kali, sio kujua Kuongea vitu, sio kumkandamiza mwanaume, kwa sababu kuna wanaume wengi sana sasa hivi wanateseka, lakini hawana sehemu yoyote ya kuongelea, kwa sababu tu yule mwanamke anahisi ukombozi wa mwanamke ni kumkalia mwanaume kichwani, wakati sivyo hivyo. Wengi wanakuwa wanakosea sana, kwa sababu mapokeo ya ukombozi wa mwanamke wanayapokea tofauti. Ndio maana mwanaume akiwa na pesa anawaza aishi na mwanamke, amfanyie kila kitu ili mwanamke afurahi, lakini mwanamke akiwa na pesa anawaza aishi na mbwa tu, yule mbwa kabisa, ili tu yule mbwa afurahi na sio mwanaume tena. Huo ndio utofauti kati ya wanawake wa leo na wale wanawake wa zamani. Wanawake wa zamani walikuwa na nidhamu, walikuwa wana uvumilivu, walikuwa na vitu vingi sana, japo wanawake hawa sasa hivi wanavita vile vitu vyote ni upuuzi. Na hata hivyo ukiangalia hata ndoa za siku hizi hazidumu kama zamani. Tumeona bibi zetu na babu zetu wamezeeka pamoja, lakini unakuta mtu aishaolewa mara 4 mara 5 na bado imeshindikana kwa sababu tu ya ujuaji mwingi sana na kuhisi kwamba kukombolewa kwa mwanamke ni kufanya hizo tabia ambazo sio nzuri kwenye jamii au kuonesha misuli yake ni ipi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nataka tubata kuhusiana na hilo. Wewe mdau wangu wa Thejinnaz, unalionaje na unamtambuaje mwanamke ambaye ni superwoman? Mdondosha sifa za mwanamke ambaye ni superwoman kwenye jamii yako. Yani unasema yule ni superwoman, anafanya 1 2 3 ambavyo vinampelekea yeye kupewa sifa za superwoman. Na dondosha sifa za yule ambaye unadhani huyu sio superwoman. Bana, ni hapa hapa kupitia Thejinnaz platform, na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, hebu tisha nayo ili tuwe tunakwenda.